Ya wapendwa, kwenye kipindi cha kwanza nimesimamia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume na tulikuwa sasa tayari kwenye sura yake ya 10 mstari wa 47 hadi 48 ambayo inaanza kusema watu hawa ni kwa ajili ya ile historia ambayo tumesoma kuhusu Kornelio. Kornelio ni mpagani ambaye alikuwa na familia yake mzima. Sasa baada ya mafundisho ya Paulo alivyowafundisha, moja kwa moja Roho Mtakatifu aliwashukia. Sasa hicho ni kitendo ambacho kiliwashangaza wengi waliokuwa pamoja na Paulo, ambao walikuwa wana wa Mungu, watu wa Mungu, watu wanaotembea na Mwenyezi Mungu, ambao waliwahi na wenyewe kupata Roho Mtakatifu. Sasa kitu ambacho kiliwashangaza ni kwamba wanajua wakina Kornelio ni watu ambao wasiomjua Mungu, ambao ni wapagani. Sasa imekuwa namna gani hawa watu tayari wanampokea Roho Mtakatifu? Kitu hicho kiliwasumbua mno. Sasa swali linakuja tena hapa baada ya sisi kusoma, wanakuja kuuliza, je, kuna kitu ambacho kinaweza kikawazuia hawa wakina Kornelio aidha na familia yake mzima wasiwezi kubatizwa ubatizo wa maji? Sasa swali ambalo tunajiuliza ni kwamba itakuwa namna gani tayari watu wameshapata Roho Mtakatifu tena tena waende kubatizwa? Ina maana kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuwashukia wale watu ambao pia ni wapagani? Hilo ndio swali ambalo naweza nikawauliza, lakini haiwezekani. Mwenyezi Mungu, wakati mtu atakapopata Roho Mtakatifu, aidha yule ambaye anapata Roho Mtakatifu ni yule ambaye roho yake mwili uko safi, barabara imetengenezwa, hauna itilafu, ndio unapokea Roho Mtakatifu. Sasa ni kitu gani ambacho ni ubatizo upi ambao wakina Kornelio walioupata ili wapate Roho Mtakatifu? Maana hapa chini tena wanasema, tunaposoma, basi akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, kisha wakamwomba akae nao kwa siku zote. N'importe quoi. Nasema kila wakati n'importe quoi, kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 47 48 tunasoma, nyinyi wenyewe wapendwa mnaweza mkasoma, kwa sababu kuchunguza ndio jambo la muhimu. Msome nyinyi wenyewe, mtakuja kuona kwamba mstari huu wa chini baadaye hauna umuhimu kuwepo. Maana unasema watu hawa wamempokea Roho Mtakatifu kama sisi wenyewe tulivyompokea. Je, wameshapokea? Je, kuna yeyote atakayeweza kuwazuia wasibatizwe kwa maji? Basi akaamuru wabatizwe kwa maji. Basi akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwamba Paulo, watu wameshapokea Roho Mtakatifu, tena akawaamuru wabatizwe kwa maji. Ili wapate nini tena? Ili wapokee kitu gani tena? Wapokee tena Roho Mtakatifu na tayari wameshampata. Kwa hiyo maandiko haya hayana umuhimu kuwepo hapa chini. Sasa imekuwa kuwaje watu hawa wamepokea Roho Mtakatifu na wao hawakubatizwa? Kweli tunajua kwamba huwezi ukapokea Roho Mtakatifu ikiwa moyo wako haujakuwa safi, ikiwa haujabatizwa. Ninaposema ubatizo, sijasema ni wa maji au ni wa Roho Mtakatifu. Maana kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, kuna ubatizo wa Roho wa moto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko tofauti. Ubatizo wa maji siwezi nikaongelea, maana umeshapita. Huu ulikuwa ni wa Yohana Mbatizaji. Tunaongelea hapa ni ubatizo wa Kristo, kubatizwa Roho Mtakatifu. Hiyo inatokea namna gani? Ni haya mambo ambayo yametokea Kornelio na familia. Alibatizwa Roho Mtakatifu kwa namna gani? Kwa sababu anayebatiza ni Roho, ni nani? Ni neno la Mwenyezi Mungu ndilo linalobatiza. Roho Mtakatifu ubatizo wake ni neno la Mungu. Wakati unapopewa neno, unapolikubali, unaliamini, hapo unafanyiwa ni ubatizo. Unabatizwa. Na baada ya kubatizwa unapokea hilo neno, unapokea Roho Mtakatifu, kwa sababu hauna haja ya kuingizwa ndani ya maji, maana ubatizo huo ulikuwa wa Yohana Mbatizaji. Lakini ubatizo ulio nao kwa muda huu ni kusikia neno, na hilo neno ndio linaosha mtu. Wakati unapooshwa na baada ya kuwa safi, mnaelewa? Yaani unaoshwa kwa neno, unakuwa safi kwa sababu ya neno limekuosha. Baadaye unapata Roho Mtakatifu. Jinsi ninavyotoa haya mafundisho kila wakati, kuna mambo fulani ambayo na wewe mwenyewe yanakugusa, kusema kwamba haya nilikuwa nikiyatenda bila kujua na ndivyo nilivyokuwa nikifikiria. Lakini kuna mengine ambayo yanakusaidia, unaenda unabadilisha kile ambacho ulikuwa ukifanya, unaanza kukiacha au kifanyi tena.
Ina maana kwamba unaanza kuoshwa kwa neno, kwa sababu kuna mambo ambayo ulikuwa ukiyatenda bila kuyajua, lakini baada ya kusikia neno kwamba ukifanya hiki ni kosa na vingine, unaanza kuelewa haya mambo ninaanza kufanya, ninaanza kuambia, unaanza kupunguza. Kuna wakati ulikuwa unafanya kitu fulani, unaona kwamba hauoni tena kama ni kia manufaa, maana umesikia jambo fulani ambalo nimeliongea ambalo lilikugusa, kasema kwamba kwa kweli, kwa nini hiki? Na wakati unapoanza kuacha mambo fulani ambayo ulikuwa ukiyatenda awali, ujue kwamba unaanza kuoshwa. Na baada ya kuoshwa, kwa sababu kuna hatua, sio leo tu unaoshwa na tayari unapata Roho Mtakatifu, hapana. Na hilo ndio tatizo ambalo linasumbua watu wengi, maana kila mtu ambaye anaenda kanisani anasema kwamba yeye ana Roho Mtakatifu. Mimi ninayeongea na wewe hapa nitakwambia ukweli. Kuna tofauti kati ya kuwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni vitu viwili tofauti. Mimi ninapokuwa katika mafundisho ninaongozwa na Roho Mtakatifu. Mnielewe vizuri. Mimi naongozwa na Roho Mtakatifu katika mafundisho, lakini siwezi nikakwambia kwamba mimi ninaye Roho Mtakatifu ndani mwangu. Hapana, nitakuwa nimesema uongo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu yeyote ambaye anaye Roho Mtakatifu ndani mwake hawezi akatenda dhambi hata siku moja. Kwa sababu wakati unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, sio wewe tena unayeishi, bali Kristo ndani yako. Na ndio maana chochote ambacho unaweza ukawazia kibaya kukipenda ukifanya, maana Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, huwezi ukakitenda. Hata ufanye nini, hauwezi ukatenda dhambi. Sijui kama inaeleweka. Na ndio maana sijui kama ni Paulo anasema kwamba kuna wakati, sijui ni Yeremia za Paulo, wakati ambapo alikuwa akipenda aache njia ya Mungu, Roho anamkokota, unaenda wapi? Rudia huko. Kwa hiyo nakwambia ndugu yangu, wale wanaojiita kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu hawezi tenda dhambi, hatendagi dhambi. Wakati unapoitwa mwana wa Mungu, ina maana kwamba Roho Mtakatifu yumo ndani mwako. Sijui kama inaeleweka. Muelewe vizuri nyinyi mnaojiita Wakristo wa Jumapili na Jumamosi. Kila mtu anajidai kwamba yeye ana Roho Mtakatifu, wakati huku anatenda mabaya, anatenda dhambi, anauana, anaiba, anafanya vingine, anakamata mke wa watu, alafu mwenyewe anasema kwamba ana Roho Mtakatifu. Kuna tofauti kati ya kuongozwa na Roho Mtakatifu na kuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako. Wakati unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako, hivyo tayari umeshakuwa mwana wa Mungu. Huwezi hata siku moja, hata kusubutu, huwezi kutenda dhambi. Ikiwa ujue huu ni ufunuo ambao nakuambia siku ya leo. Kwa hiyo wakati unapoacha mambo fulani fulani, ungali unaoshwa. Hata mimi niko katika njia ya kuoshwa ili nipate Roho Mtakatifu akae ndani mwangu, ili nisitende dhambi tena katika maisha yangu. Uchukulie hicho, huu ndio ukweli ambao nakwambia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuongoza, anaweza akakuongoza katika mambo ambayo unayatenda kwa ajili ya kutenda. Roho Mtakatifu anakuongoza. Anakuongoza. Hiyo ni kweli, hiyo siwezi nikakataa. Lakini yeyote humu ambaye anaishi katika ulimwengu huu anayesema kwamba ana Roho Mtakatifu ni muongo mzima. Huu ni uongo, kwa sababu mtu anaye Roho Mtakatifu ndani mwake hawezi hata siku moja kutenda dhambi. Maana hicho ndio, yani ndio kitengo cha mwisho. Maana kuna, acha nikwambie jambo fulani. Ili kumpokea Roho Mtakatifu ni namna gani? Kwanza kuna neno. Mungu anakuita. Unaitwa kwa nini? Kwa mfano, si unaona, sijui tayari unaona kwamba wakati ulipokuwa kwenye YouTube kwa mfano, unakuja kuona jambo ambalo linaandikwa pale. Je, ni halali ubatizo? Je, ubatizo wa maji ni halali? Unaona kwa mfano hiyo moja kwa moja, hata kwanza nisikilize huu ujumbe, kuna nini ambacho kimo kweli kweli ni halali au si halali? Hicho ni kitu cha kwanza ambacho wanaita kwamba ni kuitwa. Hiyo ni sauti, yaani kama vile unaitwa kwanza ili uje usikilize. Hapo hivyo haujakubali, anaweza kukataa. Ni mwito kwanza, unaitwa. Hicho ni cha kwanza. Mwenyezi Mungu anaweza akakuleta uje usikie, na yeye ndiye anayejua ikiwa kweli kweli utakubali aweza hautakubali. Maana watu wengi wanaweza kasikia, lakini watakao kubali ni wawili, aweza ni mmoja, lakini nyote mmeitwa. Sio kwa sababu umeitwa ndio unamaanisha kwamba tayari umesha kubali aweza umesikia. Na unaweza ukasikia lakini usielewe, na unaweza ukasikia usikubali. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba wakati unapoitwa, unapoangalia hii mada, unajisikia kwamba acha kwanza niende kuangalia, acha niende kusikiliza ni kipi ambacho kinaendelea. Hiyo ni sauti ambayo ni kama vile umeitwa.
Unakuja. Na wakati unapo click unaanza kusikia haya mafundisho, unaanza kusikia haya mafundisho. Unasikia kitu ambacho kimekugusa kusema kwamba kweli kweli hiki na hiki na hiki maji, kweli kweli Yohana alisema kwamba ikiwa mimi namaliza kazi yangu kuna mtu mwingine ambaye atakuja. Na huyo mtu hatabatiza kwa maji tena, lakini atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Moja kwa moja utasikia roho yako inasema kweli kweli, huu ni ukweli. Na wakati unapokubali huu ni ukweli, ile elimu ya ubatizo wa maji wakati huu inaondoka, unasafishwa. Sijui kama unaelewa. Unakuja kwenye mafundisho mengine ambayo unaambiwa, kwa mfano Yesu aidha Kristo hakukufa msalabani, alikufa kwenye mti. Tunaleta maandiko haya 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 haya, unakuja kuchunguza na kuangalia kweli kweli, unasema ni kweli, unaacha. Na wakati unapoacha hayo mambo na kuamini, hata wengine wakati wanapofanya ubishi unawaambia ukweli ni huu huu huu, angalia kwenye kitabu, kweli kweli ni ukweli huu. Mwenyezi Mungu anaenda na kuosha. Na hivyo wakati unapooshwa kuacha hayo mambo, maana yake uko katika ubatizo. Maana ni neno linalobatiza. Neno la Mungu ndilo linalobatiza. Na baada ya kumaliza kila kitu, yani umekuwa umeoshwa wewe mwenyewe, hapo unapokea Roho Mtakatifu. Kumbuka hata wanafunzi wa Kristo, wakati gani ambapo walipokea Roho Mtakatifu? Ndivyo wanao jinsi tulivyosoma hapa kwamba sio Kristo aliyokuwa akibatiza, bali walikuwa ni wanafunzi ndio walikuwa wanabatiza. No, wanafunzi hawakubatiza. Maana wakati wa Kristo walipokuwa naye, wanafunzi walikuwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu, walikuwa bado hawajapokea moto, walikuwa bado. Sijui kama mnaelewa. Ilitakiwa na wenyewe waanze kwanza. Ukumbuke wakati gani ambapo walipata Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume nafikiri 22. Ndipo walipopata Roho Mtakatifu. Lakini wakati walipoanza na Kristo, sio kwamba walianza wamekubali Kristo tayari wamepata Roho Mtakatifu. Haiendagi hivyo. Roho Mtakatifu haendagi hivyo, hakuagi hivyo. Sio kwamba kwa sababu umekubali leo tu, unapaswa kuikaa katika neno, kubadilishwa, kugeuka, ili kwamba Roho Mtakatifu apate kuingia ndani mwako. Kwa hiyo ndio maana hata ni mfano mzuri kwa wanafunzi wa Kristo. Kristo wakati alipopanda, ndipo sasa alipowaambia, mtangulie wapi, mtapokea. Na kweli kweli alishuka wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ni hapo ndipo alipopata Roho Mtakatifu. Lakini jiulize kwa nini kabla Kristo alipokuwepo alifanya huduma pamoja na wenyewe kila kitu, lakini walikuwa bado hawajakuwa na Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Lakini kipindi ambacho Kristo alipopaa walishushiwa Roho Mtakatifu, na hapo sasa waliendelea kufanya mambo mengine ya ajabu na miujiza ya ajabu ajabu ambayo walitenda. Kwa hiyo nyinyi wote ambao mnaojidai kwamba mko na Roho Mtakatifu ni uongo mtupu. Maana wakati unapokuwa na Roho Mtakatifu huwezi ukafanya uongo, huwezi ukasema, hauwezi ukafanya dhambi. Wapendwa wasikilizaji, huwezi kufanya dhambi kwa sababu mwana wa Mungu hatendi dhambi. Maana yeye sio yeye tena anayeishi ikiwa Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, sio wewe ambaye unaishi tena, bali ni Kristo ndani mwako. Ni Kristo ndani mwako. Kwa hiyo Kristo si wa uongo, hawezi kukupeleka hata mabaya, kwa sababu tunajua kwamba mwili una mawazo yake, mwili una haja yake, nafsi ina haja yake, na hivyo hivyo roho ina haja yake. Lakini wakati unapokuwa na Kristo, na mwili wako na nafsi yako na kila kitu kinakuwa kitu kimoja ambacho kinaongozwa na Kristo tu. Huwezi kuwa na mawazo, aidha roho aidha mwili unaweza kukaleta mawazo fulani, lakini haita kwa sababu Kristo ni mkuu kuliko dhambi, kuliko kila kitu, yeye atabeba tu. Kwa hiyo hautafanya chochote ambacho unaweza ukafikiria kukifanya. Napenda niweke wazi zaidi sana, kwa sababu hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema, oh, mimi niko na Roho Mtakatifu. Oh, mimi niko na Roho Mtakatifu. Kuna tofauti kati ya kuwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko viwili tofauti. Walio wengi wanaweza kusema kwamba wanaongozwa na Roho, lakini wengi wanajidai kwamba niko naye, niko na Roho Mtakatifu, lakini wakati utakuta wanatenda dhambi, na baada ya mafundisho yao, unajua sote ni wanadamu, hakuna mkamilifu. Hakuna mkamilifu inamaanisha kitu gani? Na haya ni mambo ambayo watu wengine wanabeba kwamba hapa chini ya jua hakuna mkamilifu, labda aliyewahi kuwa mkamilifu ni Kristo tu. Akasema nani? Yule unaweza ukanionyesha sehemu ambapo wanaonyesha kwamba Yohana Mbatizaji alitenda dhambi? Abeli alitenda dhambi ipi? Maria mama ya Kristo alisema alitenda dhambi sehemu gani? Yusufu, wa Elizabeti, wakina nani? Zakaria, Hawa wote, kuna sehemu ambayo unaweza kushuhudia kwamba walitenda dhambi. Wanathanaeli ambao waliambiwa na Kristo, sijamuona mtu ambaye ni mkweli, ambaye hila haimo ndani mwake. Kristo alishuhudia Nathanaeli. Sasa hawa wote hao, sio Kristo tu peke yake ambaye alikuwa tu mkamilifu hapa chini ya jua, walikuwa wengi. Walikuwa wengi tu. Hicho ndio kitu ambacho watu wengine wanasema kwamba wakitenda dhambi aza wakienda kupenda kudanganya watu wengine, sio mimi tu, unajua sisi sote ni wanadamu, hakuna mkamilifu chini ya jua, hakuna. Kwa sababu kuhusiana na hilo watu wengine wanachukua muda wa kutenda dhambi kwa ajili watumie huu msemo. Sio vizuri ndugu zangu. Sote tuko hapa kweli kweli. Usiseme kwamba una Roho Mtakatifu wakati huko unajua kwamba bado unatenda dhambi. Unafanya kitu kingine ambacho si vizuri, ambacho hakistahili. Bado ungali unafundisha mambo ya uongo, unasema kwamba wewe ni mchungaji ambaye wenyewe unajua uongo ni mtupu ambao uko unaufanya. Ambao mafundisho ambayo unafundisha wewe mwenyewe unajua kwamba si ya kweli. Na wewe ndio unajifikiri wewe ni ya kweli, kumbe sio ya kweli. Na ikiwa sio ya kweli, unaongozwa na roho wa namna gani ambaye hakuambii kwamba kubatiza kwa maji kwa muda huu sio, haiko halali? Nyinyi nyote, kwa hiyo mjue hivi wapendwa, nyinyi nyote ambao mnanisikiliza, mnasikiliza kipindi hiki, popote pale mnapoona kwenye mikusanyiko yote hili ambapo nasikia kwamba wanabatiza, iwe ya kikombe, iwe ya sahani, iwe ya bafu kubwa, haweza iwe ya mtoni, wanabatiza tu kwa maji kwa namna hii, ujue kwamba nao wale wote na hiyo dini yote, aisa kanisa lote, popote pale unajua kwamba kwa muda huu kuna watu wengine ambao wanabatiza kwa hivyo, ujue kwamba hawa wote hawamjui Mungu, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu tena. Maana maandiko yako wazi. Sio lazima tu tunaongea mambo ambayo wengine watafikiri. Na wakati unaposema hivi wanaanza, utakuta wengine wananichukia. Sasa Biblia ni ile ile, maandiko ni yale yale. Sasa najiuliza, sasa huyo Roho Mtakatifu anaongoza namna gani? Hivi mimi ndio Yohana ambaye nimesema, si Yohana mwenyewe ndio amesema kwamba baada yake yeye mambo ya maji yataisha, kutakuwa nani ubatizo mwingine. Sasa kwa nini nyinyi mnaendelea? Na wakati Kristo tayari ameshapita, ameshakuja, na tunasubiri labda aje sasa achukue nani kanisa lake kama vile tunavyosubiria. Sasa nyinyi bado mnaendelea tu kwa maji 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 maji, nini kitu gani? Alafu mtu anaambia hivi kwa sababu tayari umeshaambia waumini mambo mengine, mnaanza kupinga wakati waumini wenu wanakuja kuwauliza hizi swali, tumesikia imani kule sijui kwenye YouTube analialia kule kusemesama bwa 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 kwamba oh, ubatizo wa maji hakuna tena. Mtaanza kuambia kwamba mwache kumsikiliza ule ana pepo ule, hajui anachokisema, kwa sababu sisi wa Afrika ikiwa hatujui kitu inakuwa ni matusi. Hata awe mtu ambaye anajisema kwamba yeye ni mtu wa Mungu, ni matusi. Ikiwa wewe unaniona kwamba mimi nina pepo na vingine, niombee, sio kunitukana, aidha kunidharau. Ikiwa unaona ndani mwangu niko na pepo, aidha haya mambo ninayoongea sio ya kweli, niombee. Na wewe ambao unasema kwa ni ya kweli, nionyeshe. Kwa sababu mnasoma soma maandiko ambayo yamebadilishwa, ambayo nyinyi wenyewe mmeenda kufundishwa tu. Mmeenda kufundishwa kwamba unaweza ukabatizwa kwa maji. Lakini nyinyi wenyewe mnavyo wakati Yohana Mbatizaji mwenyewe anapoongea kuhusiana na ubatizo, nyote mnasikia. Jinsi alivyosema, nyote mnasikia. Sasa kwa nini mnaendelea kufanya hivyo sijui. Kwa nini mnaendelea kubatiza kwa maji? Sijui, maana yeye mwenyewe ameshasema hivi. Kristo tayari ameshakuja. Ingelieleweka ikiwa Kristo alikuwa bado hajaja tangu zamani. Na ndio maana tuko kwenye miaka elfu ngapi, 2018, jinsi wanavyosema, na sio hivyo. Ndio maana tuko hivi. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha hilo ni jambo la kwanza ambalo Matendo 10:47-48 wameshasema kwamba Kornelio na familia wameshapata Roho Mtakatifu. Tena huku kwamba Paulo anakuja kuuliza ni nani ambaye atakayekataza sisi tusiwabatize kwa maji. N'importe quoi. Mtu ameshapata Roho Mtakatifu tena unaenda kumbatiza kwa maji, afanye na maji namna gani? Ni haya yote ambao waliongeza wazungu ili wapate kuonyesha kwamba tu maji unaweza kubatiza kwa maji. Ni hilo tu, hakuna jambo la maji hapa. Na ndio maana tena wale usikie tena vizuri. Je, kuna yeyote atakayeweza kuwazuia wasibatizwe kwa maji? Alama ya kuuliza. Alafu anaendelea, basi akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu. Sasa kwa nini hawakubatizwa tena kwa maji? N'importe quoi. Kitabu cha Matendo sura yake ya 19 Kuanzia mstari wake wa kwanza hadi 2 nasema hivi. Matendo, msikilize vizuri, tunataka kwenda kumalizia malizia. Matendo ya Mitume sura yake ya 19 mstari wa kwanza hadi 2 nasema, wakati Apolo alipokuwa Korinto wakati Apolo alipokuwa Korinto, Paulo alisafiri sehemu za bara. Hiyo ni bara gani? Sema bara. Bara za bara, bara gani? Akafika Efeso ambako alikuta wanafunzi kadhaa. Msikilize kwa makini ndugu zangu. Mstari wa pili. Akauliza. Paulo aliuliza nani? Aliuliza wale wanafunzi. Akawauliza, je, mlipopata kuwa waumini mlipokea Roho Mtakatifu? Alama ya kuuliza. Hapa wanawaambia kwamba Apolo alikuwa Korinto na Paulo alitoka akaenda kusafiri ngambo za Efeso. Wakati alipofika Efeso alikuta kuna wanafunzi ambao ni Wakristo tuseme. Wakati alipofika pale aliwauliza, nyinyi wakati mlipoanza kuamini, aidha wakati mlipoamini, je, nyinyi mlimpokea Roho Mtakatifu? Hilo ndio swali ambalo aliwauliza. Nao wakamjibu, la, hata hatujasikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Walimjibia Paulo, bwana usitusumbue kwanza, wewe unatuulizia Roho Mtakatifu ni nani? Sisi hata kama kuna swala ambalo linahusu Roho Mtakatifu hatujawahi kumsikia hata kumjua. Sijui unakuja kutuletea mambo gani. Sijui, muelewe vizuri wapendwa. Hapa wanafunzi wanamwambia Paulo kwamba sisi ikiwa humu katika ulimwengu kuna Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Sasa Paulo atajiuliza, mmekuwa waumini namna gani? Ikiwa mjue Roho Mtakatifu, mtakuwa waumini wa namna gani? Tunashuka na maandiko kwenye mstari wa 3, Matendo 19 mstari wa 3. Naye Paulo akawauliza. Oh. Kusoma wapendwa ni muhimu. Paulo akawauliza, sasa mlipata ubatizo wa namna gani? Maana Paulo baada ya kuona kwamba wenyewe hata Roho Mtakatifu hawamjui, alijiuliza, sasa nyinyi mumekuwa namna gani wanafunzi? Na ndio maana nikauliza, sasa nyinyi mlipata ubatizo wa namna gani? Mniambie kwanza, mlipata ubatizo wa namna gani? Wakamjibu hivi. Naye Paulo akawauliza, sasa mlipata ubatizo wa namna gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana, yaani ubatizo wa maji. Aha, Paulo akasema, oh, ubatizo wa Yohana huo, ndio maana mkujua Roho Mtakatifu. Muendelee vizuri, muelewe vizuri, siongezi chumvi hapana. Muelewe haya mazungumzo ambayo yako hapa. Wakati aliposikia kwamba huu ubatizo wa Yohana, alipenda kukuonyesha kwamba huu ubatizo umekwisha zamani, hauna umuhimu tena kuwepo, na ndio maana hamjui, hamkujua huu ubatizo, hamkujua Roho Mtakatifu. Mmepokea ubatizo wa Yohana. Ndio maana Matendo ya Mitume 19 mstari wa 5 nasema, baada ya kusikia hayo, baada ya Paulo kusikia hayo ambao wamesema kwamba wamepata ubatizo wa Yohana ambao ni wa maji, baada ya kusikia hayo walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Unapenda sijui naamini umeelewa. Kwa hiyo alipenda kuonyesha kwamba ubatizo wa Yohana ungelikuwa kwamba uko halali, Paulo asingewabatiza tena upya. Sijui kama unaelewa. Lakini kwa sababu ubatizo wa Yohana ulikuwa hauna tena halali, haupo tena, haufanyi kazi, ndio maana Paulo alifanya nini? Aliwabatiza upya. Na ndio maana huu ubatizo ambao unasema wa jina la Bwana Kristo, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Baada ya kusikia hayo, walibatizwa kwa jina la Bwana. Sasa sio tena kwa maji. Sijui kama unaelewa wapendwa. Sio tena kwa maji, sio tena ubatizo wa Yohana, bali aliwabatiza Ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo ambao Kristo alikuja nao, sio huu wa Yohana. Kwa sababu ni neno la Mwenyezi Mungu ndilo linalohosha mwanadamu. Wakati unapopata mafundisho haya, yanakujenga, yanakubadilisha hatua kwa hatua. Yale mambo uliyokuwa ukiyatenda hapo awali, unaanza kubadilisha, unaanza kuyaacha, unaanza kufanya mambo mengine tofauti huko katika kuoshwa. Maana ni neno la Mwenyezi Mungu ndilo linalohosha. Maana ni neno la Mwenyezi Mungu ndio ubatizo, ndilo linalobatiza kwa muda huu. Baada ya Kristo kuja tu, ubatizo ambao huko ni halali ni ule ubatizo wa neno lake Mwenyezi Mungu. Ni neno linalobatiza. Hauna haja kwenda kwenye zwembad, aidha kwenye piscine, sijui kwenye mto, wengine wanatafuta twende Yorodani kule ambapo Kristo alibatizwa, wakati mnafika kwenye Israeli ambao ni ya uongo ya watu hao wanaojiita Wayahudi. Mnaenda kuharibu muda bure. Yohana Paulo hapa anaonyesha na kuambia kwamba ubatizo huo wa Yohana Mbatizaji hauna muda tena hapa. Hiyo inaeleweka. Kwa hiyo Paulo alipenda kuwaonyesha na kuambia nyinyi wote ndugu zangu ambao mnabatiza watu ubatizo wa Yohana, Paulo anawaambia hapo sio halali, acheni hayo, funzeni neno la kweli, ndio ubatizo ambao upo. Wakati unapobatiza mtu, yani wakati unapomwambia mtu, unapofundisha neno la kweli ambalo unaongozwa na Roho Mtakatifu, litambadilisha mtu. Na wakati mtu anapobadilika, maana yake anabatizwa. Huo ndio ubatizo. Huna haja ya kwenda kumwagiwa maji, kushushwa na ni unaoga. Tena unaoga kwanza uko buchafu, maana hakuna hata sabuni. Afadhali angalau ungeenda hata kwenye douche, aweza kwenye nini, unaoga vizuri. Hakuna shida. Lakini unaposema kwamba kwa sababu watu wako ni wengi, sijui mnaongea maneno pale, wanaonyesha unampenda, sinampenda, mnampenda. Hakuna kitu. Ni kuharibu muda, ni kuroanisha tu manguo, ni kujiweka tu baridi tu bure. Jiachieni. Sio mimi bali ni maandiko, na ndivyo ilivyo. Yes. Kwa ubatizo wa maji hauna kabisa nafasi. Popote pale ambapo unaona mtu aidha watu wanabatiza, dini zote ambazo zinabatiza kwa maji na vingine, angalia, toka hawa wote. Nasema kwanza mtoke tu, sio kwa sababu ya ubatizo, maana madini zote ambazo zipo ni za uongo, hauna haja ya dini ili kwenda mbinguni. Mweusi, watu wengine wote hawana haja ya dini ili waende mbinguni. Kwa hiyo haina muda wa kupoteza. Usipoteze muda wako kwa ajili ya hizo dini, hapana. Na sisi sote tulikuwa mmo, lakini nashukuru Mungu atupo. Na ndio maana mimi nasaidia ndugu zangu ambao wako, ili na nyinyi mtoke, mtajua mengi. Msifikiri kwamba sasa nikitoka nitapata kujua neno la Mungu namna gani. Achana hayo, ni mawazo ambayo yanakufunga humo. Maana hizo dini zinakamata watu, zinashika watu, zinafunga watu wasiwe na mawazo, wasifikirie zaidi. Na kuambia wakati utakapotoka humo, utakuwa na akili kuzidi hata jinsi ulivyokuwa ukifikiri. Vitu vingine ambavyo vilikuwa vinatendeka humo mwenyewe utaviona kwamba hapana, tulikuwa walemavu. Utasema tulikuwa walemavu. Kama jinsi mimi nasema, najua kwamba nasema kwamba hata kama watu wanakosa akili namna gani, sio kwa namna ile ambayo nilikuwa mimi. Najisema mimi, sisemi watu wengine. Yaani nilikuwa kama vile mbumbumbu. Mbumbumbu, mtu ambaye afikiri hata kidogo. Na maandiko yako wazi mbele yetu, lakini tunavyosoma na tunavyowazia sio hata haviendani hata na mapenzi ya Mungu. Yaani tuko tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mpaka najiuliza kweli hivi vitu viko? Na mimi nilikuwa tunaamini haya na yote yako tu hivi wazi, kwa sababu hakuna muda wa kusoma. Hatuna muda wa kusoma. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, popote pale unapoona watu wanapobatiza kwa maji, waambie kwamba hamuko sawa sawa, haufanyi mapenzi ya Mungu, hamustahili hata kuwepo. Mtoke kabisa katika hii mikusanyiko, ondokeni, hakuna haja yoyote, kwa sababu haya yote mafundisho ambayo yamekuja, hizi dini zote zimekuja kwa ajili ya kugandamiza watu, kubadilisha, kufunga vichwa, akili za watu wasifikirie zaidi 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 na zaidi. Lakini utakapotoka hapo, nakwambia ndugu yangu, utaona mwenyewe jinsi mabadiliko yatakuwa. Wengi wanafikiri hivi, nafikiri nakaribia kwenye mwaka wangu wa pili sasa. Naendelea kwenye mwaka wangu wa pili tangu niache kabisa hizo kufuru za dini kuingia na vingine. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, huu huwezi ukaamini. Kila mtu huwa anajua namna gani alivyo. Huwezi ukaamini. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu ni Ni muwezo wa vyote. Kwa hiyo nawaombea na nyinyi pia Mwenyezi Mungu awatoe katika hizo sehemu. Maana sio kwa mapenzi yangu mimi kutoka, hakuna. Sio kwa mapenzi yangu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndiye anayechagua kwamba nani atatoka. Kwa hiyo naweza nikasema hapa kuongea, naweza kuonyesha watu na watu wanasema hii ni kweli bwana, lakini kesho anaenda kuingia maji tu. Kwa hiyo sio mapenzi yenu, lazima ni lazima Mungu aingie. Lazima Mungu aingilie kati. Lakini nakwambia wakati utakapotoka katika hizo dini, akili yako itafunguka. Na wakati utafunguka, itafunguka kwa kujua mema na mabaya. Utajua mambo ya kweli ya Mwenyezi Mungu na yale ambayo sio ya Mwenyezi Mungu. Maana hapo hivi jinsi ninavyoongea hapa, wengine si wananitusi, shetani kabisa hile. Hiyo watasema kwa majina yote, kwa sababu ndivyo ilivyo tu. Hata mimi waenda niliwahi kuambia watu ambao wanasema hivyo kuhusiana na Yesu alikufa hivi msalabani na vingine. Labda nilikuwa nasema mambo mengine kwa sababu unajua wanasema, maandiko yanasema kwamba kila mtu anaona ile njia ambayo yumo ndio njia ya halisi kabisa salama. Kila njia ambayo mtu anatembelea ndio anaiona kwamba ni bora machoni pake mwenyewe. Kwa hiyo mimi njia yangu ambayo niko nayo kwa muda huu ni bora, na wewe ambao uko nayo kwa muda huo ni bora. Itakuwa vigumu mimi nikutoe kwenye njia yako uje huku, kwa sababu wewe unaona huku kwangu si njia nzuri, wewe uko katika njia nzuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe akuangazie tu ili akuonyeshe njia ambayo uko na ambayo unatakiwa kuwa. Lakini kwa wewe ambaye unakubali haya maandiko, usiwe na woga. Maana huu ufunuo ambao unausikia kwenye vipindi hivi hautoki kwangu, unatoka toka huko direct hadi kwako, unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yes, unaweza ukaangalia hata wewe mwenyewe unaweza ukaona tu mafundisho gisi yalivyo, hayana hila, hayana uongo. Unaangalia kila kitu tunakiongea tunadhibitisha ndani ya maandiko. Hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu ndivyo ulimwengu huo. Hauwezi ukaongea kitu usipoonyesha maandiko. Maana ukiambia watu hiki hiki na hiki, imeandikwa wapi? Sio kila jambo ambalo limeandikwa ndani ya Biblia. Kuna mambo mengine ambayo yameandikwa hata kwenye miti. Mambo mengine ambayo yapo tu unaweza ukaangalia na kujua kwamba unaweza mwambia mtu kwamba hivi hivi bila hata kuangalia. Lakini watu wengine unaweza kumwambia ukweli ndio huu. Sasa yameandikwa wapi? Hebu nionyeshe kabisa pale ambapo wanaandika kwamba Yesu alikuwa mweusi. Hapo tu. Mungu wako. Kwa hiyo wapendwa, neno ndilo linalohosha na ndio ubatizo wa Kristo, ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni neno. Neno ndio linaosha, neno ndio linabatiza. Baada ya hilo ndio unapata, unashushiwa Roho Mtakatifu. Hapana maji. Na ndio maana unaona kitabu cha Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Nasikia? Kwa hiyo unapotakaswa, kutakaswa ni nini? Si ni kusafishwa. Wanakuambia utakase, uwatakase kwa nini? Uwatakase kwa ile kweli. Kwa sababu kweli ni nini? Ni neno la Mwenyezi Mungu, ndio kweli. Kwa hiyo hilo neno ndilo linalopaswa kukutakasa. Hilo neno ndilo linalotakiwa kukuosha ili wewe uwe safi. Na kuosha na kubatizwa ndio hiyo hiyo ambayo tunaongea. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, haya mambo ninayokuambia ndio ukweli uliopo. Ubatizo wa maji hauna umuhimu kuwepo, haustahili hata kuonekana, maana ni kitambo Yohana Mbatizaji alipotoweka, kitambo. Lakini uangalie hadi muda huu watu wanaendelea tu ni kuoshohoshwa tu, kuwekwa wekwa ndani ya maji tu, maji ya maji, ndani ya maji. Wengine, oh, mimi sijabatizwa, mnakufa. Wengine wanaisha kuwa wagonjwa, hii ni mwagia hata maji na mimi niende na batizo. Sio hivyo. Wengine waisha kuwa kwenye vitanda kabisa mahututi, wanakuja umaji wanamwagia, wanamweka. Mungu akusaidie, umebatizwa, umekubali Yesu? Ndiyo nimekubali. N'importe quoi. Sasa ni mateatra ambayo wanacheza, ni comedy. Sio hivyo. Hapo hakuna Mungu. Mungu si wa mzaa. Nimekuambia kwamba mpendwa msikilizaji, ni neno ndilo linaloosha. Ni neno ndilo linalotakasa. Ubatizo ni wa neno la Mwenyezi Mungu. Unasikiliza neno ndilo linalokuosha. Na ndio maana hata Kristo anasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ndivyo Kristo anavyowaambia wanafunzi wake. Anawaambia kwamba ninyi Mmesha kuwa safi kwa ajili ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo kwa sababu nimewaambia neno mkalikubali hilo neno, nimewafanya kuwa safi. Kwa hiyo hilo neno ndilo lililowabatiza. Sijui kama unaelewa. Kwa sababu wakati unaposema ubatizo sio wa maji tu, maana kuna ubatizo wa maji na kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ugumu hakuna wa kuelewa haya mambo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo nikupenda kumalizia kwamba yeyote yule atakayeenda kubatizwa kwa maji, iwe kwenye mto, iwe kwenye kikombe, iwe kwenye bakuli, iwe kwenye maji machache, iwe kwenye maji mengi, aina yoyote ile ya ubatizo wa maji, atakayefanya jambo kama hilo, mpendwa msikilizaji, baada ya kusikiliza haya mafundisho, huyo mtu ajue kwamba analipinga neno la Mungu. Huyu ni mpinga Kristo, huyu ni mpinga Mungu. Yeyote ambaye anabatiza kwa maji ni mpinga Kristo, ni mpinga Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana.